Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Ibrahim na Sara wenyewe Mungu aliwabadilisha majina kwa sababu Ibrahim alikuwa ndiye mkubwa wa kuuza miungu ya baba yake. Maana yake jina lake lilikuwa limebeba roho ya miungu ya baba yake. Sasa ili Mungu Ibrahimu awe baba wa mataifa, ili lazima Mungu ambadilishe Abraham kutoka Abraham katika jina la miungu yake amlete katika jina la Ibrahim, ili lithibitike neno la Mungu, apate kuwa sasa anatumika kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mke wake aliyekuwa anaitwa Sarai, Sarai kwa wakati ule, kwa sababu Sarai na Ibrahimu wanatoka kijiji kimoja na nchi moja, na hawa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana ya Sarai hapo mwanzo ilikuwa maana yake ni mfalume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sarai maana yake hilo jina libeba mfalume wangu. Haleluya. Kuna watu ambao wamebeba majina, lakini hayo majina ndani yake yamejaa uchifu, kwa sababu kwa kawaida ya desturi hasa za Waafrika, kuna watu walikuwa wanakabidhiwa kwa machifu. Mtoto anazaliwa, akitamkiwa, anaambiwa chifu, mlinde mtoto huyu, huyu tunakukabidhi wewe. Maana yake ukishakabidhiwa wewe ni mke wa chifu, ambao chifu inasimama kama mfalme. Sasa huyu Sarai hata wakati wake ulikuwa wa kuzaa, ulikuwa wa taabu. Kwa sababu gani? Ya jina. Amekamatwa na mfalme wake. Ndio maana anasema mfalme wangu, yaani jina lake linasimama kama mfalme wangu, maana yake huyu ni wa kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ili Sara abadilishwe sasa, ili asikae tena kwenye mfalme wangu, Mungu akambadilisha akamwita Sara, maana yake mama wa mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa kwenye tabia, kwenye roho ile iliyomkamata ya mfalme wangu, akamleta akamwambia wewe utakuwa mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.